Mimi nadhani nimeanza kufanya na watu wa nje ambao wanaitwa Black Engineering, ambao wao watengenezaji wa performances zote za World Cup, FIFA, hizo opening zote ceremony ndio wanafanya wao. Nadhani wao tulifanyaga mwanzo, walikuja hapa Tanzania nikaunganishwa nao, wakafanya interview za choreographers na dancers. Kwa hiyo mimi nikapata opportunity kufanya interview as a choreographer. Tulikuwa wengi kidogo, ilikuwa challenge, lakini nikafanikiwa kupita, kiwango changu kilikidhi kwa mtu anayehitaji. Kwa hiyo ndo nikaanza kupata hapa opportunity, tukafanya nao kazi, nikajifunza nao vitu vingi, na pia walikuwa wananipushi kusema kwa sababu wewe ni local choreographer wa hapa Tanzania, tunahitaji tu tukuinue na uonekane katika nyanja hizi za performance zile wanazozifanya. Kwa hiyo ni kweli nikajifunza vitu vingi, nikafanikiwa kupata hiyo elimu. Akasema yeye saizi unaweza ukapata opportunity sasa ukafanya wewe kama wewe tukuone. Nikasema of course naweza nikapata, lakini challenge kwetu, unajua challenge always ni pesa tu. Saizi budget za wenzetu ukiziangalia wanazotumia na budget za hapa vitu viwili tofauti. Umeona? Kwa hiyo challenge inakuja hapo kwamba huwezi kufanya kwa sababu ya budget. Umeona? Lakini najitahidi kupushi ili mradi tuonekane. Hata ichani ya mwisho ilivyotoka wakaja akarudi tena wakanitafuta tena wakasema Tiko tuendelee, na nikajifunza tena vitu vipya vingine, na ndo leo sasa for the first time ndo Simba Day na wao wameniona, wamesema okay Tiko, tunaomba tukuone ulichojifunza ulichofanya, yani hiyo kama field sasa as a director na choreographer. Kwa hiyo ni for the first time, najua mapungufu yatakuwa mengi, challenges zitakuwa nyingi. Hii Simba Day kuwa as a choreographer mwenyewe na director wa nani nzima, unajua kule unaenda kama choreographer only, director anamkuta kidogo, wenzetu wanajua kutofautisha kazi za watu, huyu anafanya hiki anafanya hiki, lakini hapa sasa leo imekuwa challenge kwa sababu wametaka ni direct mwenyewe, niwe choreographer mwenyewe. Kwa hiyo ni challenge kubwa, lakini mimi nafanya kama kazi, kwa sababu nikifanya kama shabiki wanangu wanakula nini sasa? Mimi nafanya kama kazi, sifanyi kama shabiki for real. Bahati nasibu nimekutana na mshabiki mkubwa wa Singeli. Mimi hata playlist yangu niende kokote nifanye nini Singeli, hata nikitaka kufanya mazoezi mimi Singeli. Kwa hiyo mimi ni shabiki mkubwa sana wa Singeli, even dance, music, yani sababu ndo asili yetu. Yani iko kitu ndo hata mimi nikienda kwa watu nje nikisafiri ndio kitu ambacho ninachojivunia pia. Kwa sasa hivi ni timu kubwa sana tunayo. Yani pia kuna new generation ambao tunajitahidi kuwapush na wao watoke. Kwa hiyo takriban niko na vijana kama 30 hivi ambao wapo. Hiyo sasa labda tupate wawezeshaji watufikishe huko. Unajua sanaa yetu sio kwamba inalipa kivile. Kwa hiyo tupate wawezeshaji ambao wataweza kutufikisha huko. Tunaweza tukaweka matawi vile vile. Lakini kwa sababu kipato chetu kidogo, si unajua, kwa hiyo tunahangaika. Kipato tunachokipata pia kinamtosha tu Tiko na timu yake. Lakini tukipata kipato ambacho kinaweza kusaidia na watu wengine, tunaenda. Sasa hapo unaona kabisa ni jinsi gani tuna level inapanda na tasnia yetu ya dance inapanda na opportunities zinavyozidi kuongezeka. Ya hiyo ndio maana yake. Sisi dirisha liko wazi, mtu yote anakuja, lakini unajua ndio narudi pale pale, michezo yetu kidogo ni tofauti. Mtu sasa hivi akija atataka kufanya kama vile anavyoona kwenye TV, kama anavyoona vile mapiano. You know, mapiano ni naweza nikasema ni dansi ya pekee iliyowahi kutokea duniani ya kumfanya kila mtu anaweza kucheza. Sijui umeelewa, ndio maana madansa wamekuwa wengi na opportunities zimekuwa ngumu zaidi katika uwanda wa uchezaji. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nasema ni nzuri, lakini pia ni ngumu kwa sababu tunapata watu tofauti tofauti na ni wengi, tunashindwa kuwa balance, tumpe nani riziki tumwache nani. Kwa hiyo mimi kwangu napokea kila mtu anaweza kuhandle hiyo energy yetu na utofauti wetu. Kule sasa hivi hapo Mwananyamala Msaada Gereji ndo ofisi yetu sasa hivi ipo. Mwanzo tulikuwa hatuna ofisi, tunahangaika kwenye majengo yao, lakini sasa hivi tuko official kabisa na ofisi yetu. Na mimi sina cha kuongezea zaidi ya kushukuru na kushukuru timu yangu kwa ujumla kwa kufanya kazi hii, maana ndio for the first time wanafanya kazi wenyewe kama wenyewe pasipokuwa na wageni. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana na pia ni kigumu. Kwa hiyo mimi natoa tu shukrani zangu za dhati kwa timu nzima na nyinyi pia shukrani.